Hivi unajua nilianza yani ule kwenye ule muungano wenyewe, nilisema muungano wenyewe ulikuwa hauko sawa. Yani muungano toka kipindi ile Nyerere alivyounganisha Tanzania na Zanzibar, muungano hauko sawa, hauko kiusawa kiukweli. Umeona? Kwa hiyo tulishajadili huko vitu vyote, lakini nilikuwa naelekea sehemu nyingine, pengine kufika definition, pengine na ungeingia ndio ungechangia vizuri. Okay, sawa, naendelea. Kwa hiyo ndugu zangu, ngoja nifikie mwisho tamati. Kwa hiyo ndugu zangu, hawa Wazanzibari wanajua kwa sababu wenyewe walisha fight long time. Wanakuwa wanajua haya mambo yako vipi. Kwa hiyo sisi kama sisi Watanganyika na hawa Wazanzibari, kwa sababu tusiwagawanye. Kwa sababu tukiwagawanya kwa sasa hivi nao wenyewe wanaumia na sisi tunaumia vile vile. Kwa hiyo cha msingi jamani, sisi Watanzania tusichoke kupiga kelele. Hizi kelele zetu zinafika mbali, sio kama hazifiki mbali, kila siku wanatusikia. Lakini tuwe na plan B. Kwa sababu tunaweza tukapiga nondo lakini hatuna plani. Na plani hizi vitu hivi tushaviongea ni muda mrefu, tufanyeje ili tutoke hapa tulipo? Plani nyingi tunazo. Kwa sababu mtu huwezi ukapiga kelele tu mzee, kwa sababu wao wenyewe hawa CCM wanakwambia hawawezi kutoa nchi kwenye makaratasi. Wanajua yani walishasema hivyo vitu. Na si Watanganyika tuelewe, hawa watu CCM hawawezi kutoa nchi kwa makaratasi, tufanyeje? Kwa sababu angalia ile mwezi 29, mwezi 29 tumeingia kati. Ile maandamano ni iko yako kikatiba, ni haki kikatiba kuingia mtu mmoja, wawili, watatu, hata 10, 20. Yako kikatiba. Lakini leo hii Tanzania hayo maandamano yenyewe wanakuwa wanakufelisha, wanataka wewe usiingie barabarani ili ku realize vitu vyako ambavyo wewe unavyotaka. Hawataki. Tufanyeje? Watanzania tuwe na plan B. Tushapiga sana nondo na tushapiga sana nondo. Tushapeana sana plani. Na plani hizo tunazijua, tufanyeje ili tutoke hapa tulipo. Asanteni sana. Ile maktaba unaweza ukaendelea.
Mi sio maktaba, mi nilipanda tu nisisitize kitu kimoja. Ni hivi, Wazanzibari siku zote hawajawahi kutaka ushirikiano na sisi.
Asante sana ndugu yangu.
Yani hiyo kitu tusianze yani tusiwe na aibu.
Si tusilembelembe sana hapo. Mimi bado nawasikilizeni.
Tusiwe na aibu. Wao siku zote wanataka mamlaka kamili, na sisi tupigane kutafuta mamlaka kamili. Wako watu milioni 2, yani wao ndio wanatuhitaji kuliko sisi sasa hivi. Na moja ya kitu ni kuihubiri Tanganyika, kusimamisha bendera ya Tanganyika. CCM wakiiona bendera ya Tanganyika wanaona hao watu sasa wako kwenye hatua inayofuata. So mimi nilipanda tu kwa ajili ya kuambia bwana, Wazanzibari hawajawahi kututaka, na mtu yote ambaye amewahi kusafiri nje ya nchi waga hawajiiti wa Tanzania, yani huwa wanajiita Wazanzibari.
Huyo host yuko wapi huyu bana?
Na
Ameboa bana. Wewe ulitakiwa kupigiwa kinanda kabisa. Safi sana, endelea ndugu yangu.
Mi neno kubwa nilikuwa na hilo tu, ila mtu mwingine anaweza akaongea.
Bado mimi nipo job, nipo kazini. Lakini nataka tunijazie kwa ndugu yangu Makabayo hapa. Iko hivi. Let's go straight on the point. Iko hivi. Hawa jamaa Wazanzibari hawa hawajawahi kuhitaji muungano. Sisi Watanganyika ndo tuendelea kung'ang'ania huu muungano. Lakini wewe Mtanganyika ukikaa ukatulia, kama unaijua historia na jiografia, utaelewa kwamba wewe huhitaji huo muungano, bali wapo wanaohitaji ambao ni Wazanzibar, ambao kwa bahati mbaya wao hawauhitaji, lakini wao ndo wanauhitaji. Sijui na wachanganyeni hapo. Yaani wao, sikia, shida ndio hiyo. Tumekuwa Wazazi wetu wamezaliwa, wamekuwa. Serikali hii hii ya CCM hii kwa katiba hii mbovu, tumeendelea kukaa chini ya kichaka cha aibu ya kukubali kwamba sisi ni Watanganyika, ya kukubali kwamba sisi ni nchi huru, sisi ndo nchi ambayo inafanya kisiwa fulani kidogo sana kiendelee kusurvive. Kwa sababu iko hivi, huu muungano hauna maana, hauna maana yoyote, hatuhitaji. Hivi mfano, ikiwa nchi, unajua mambo mengine hayahitaji atakuwa na kiwango cha elimu cha PhD wala nini. Yaani kama watu wana bendera yao, watu wana serikali yao, hao hao watu wakiwa nje ya nchi kama alivyotoka kusema Makabayo hapa, wajiidentify kama Wazanzibar na sio Watanzania. Yaani sisi ni nani? Yaani sisi ni nani tusikubali kwamba sisi ni Watanganyika, serikali mbili tofauti, ijapokuwa kulikuwepo na kivuli kinaitwa muungano, lakini huu muungano ni wa kinyonyaji. Ni muungano wa kinyonyaji. Zanzibar inanyonya sana Tanganyika. Mimi nitazidi kusema, japo sio mpigaji kelele sana kuhusiana na mada hii, lakini mimi bana nimeanza kuchoka kwa sababu ya kiburi ya Wazanzibar. There's no, mimi nasikia hivi viburi viburi nimeanza kuvisikia kitambo sana. Alafu nimekuwa mvumilivu sana. Nimekuwa mvumilivu sana. Na wakati tunaanza kushusha nondo before maandamano, tulikuwepo kweli na Wazanzibar wengi sana kwenye hizo harakati. Tulijaribu sana ku avoid sana hili swala lisiende viral, tulijaribu kwanza ku avoid, yani lisiweze kupenya, kwa sababu wakati huo tuliamini Samuya atataka sisi kuweza kuwa na migawanyo ili aweze kutushinda nguvu, tusiweze kuandamana ama kutoka kwa wengi ama kuendeleza harakati tukiwa wengi na yani kwenye hizi kanda zote mbili, lakini hatukufua dafu. Yani ndio hivyo, yani matokeo yake ndio hivyo, ametuua. Lakini nakuulizeni sasa, kama alivyosema ndugu yangu Makabayo hapa, hivi anajua msiba wowote ambao baada ya Moshi 29 Oktoba, yani kama kuna msiba wote uliotokea, yani ambao ulihamishwa Zanzibar, kwamba kuna ndugu, kuna mtu fulani ambaye anatokea Zanzibar aliuawa siku hiyo, yuko wapi? Yani kama kuna mtu huyo hapo kwenye comment section anataka kumuona, andike hapo. Hayupo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo ilikuwa ni mikakati maalum na kisasi. Na naona wenzetu wamesherehekea sana, waliosherehekea sana ushenzi ni hao hao. Wametukejeli sana, wametukana sana, kwa sababu ni mikakati imepangwa na hao hao ma CCM, sawa, lakini na uongozi mkuu wa serikali haramu ambayo inaongozwa na Mzanzibari. Mimi huwezi kunitoa kwenye reli, mimi nishachoka tu. Nasemaje? Narudia tena, tulishusha nondo sana before maandamano tukiwa na Wazanzibar wengi, lakini hafuta hapo hawapo. Sasa hivi wamegeuka kabisa, wameonyesha kabisa wao wako upande gani. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao sio wenzetu. Huu muungano huu ni sisi ndo tunaong'ang'ania, lakini hao jamaa hawaongei lugha moja na sisi. Ni unafiki mtupu, ni unafiki mtupu. Hakuna chochote hawa jamaa wataweza kutusaidia katika kuongelea swala hili, eti kwamba sijui sisi ndio, yani tumekaa chini ya kivuli cha ukoloni, eti mnaitwa muungano. Watu mna serikali yenu, mna rais wenu, Mna bunge lenu. Alafu ninyi huko huko ndo mnakuja tena huku. Yaani sikia. Alafu yani wana haki ya kuwa wabunge huku. Wana haki ya kuwa viongozi wa kuwa serikali huku Tanganyika. Lakini kule huwezi. Wana kule hospitalini kwao kule wanatibiwa bure. Matibabu ni bure. Huduma nzuri kabisa. Shule kabisa ndo tuseme. Jamaa yani wanaishi vizuri. Lakini wewe Mtanganyika unanisikiza. Wewe niambie. Vipi? Niambie. Upande wa huduma afya iko vipi? Alafu hiyo ndo yani hapo ndo tuna serikali ambayo inaongozwa na Mzanzibari. Kwa hiyo tusipepese sana, tusione aibu kukataa huu muungano. Wale jamaa wanatu uchumi wote. Yaani kwa hivi, bila Tanganyika, Zanzibar there's nothing. Because huyu dada mdogo wangu Chununu hapa ameongea mengi sana. Mimi nilikuwa nikimsikiza, nilikuwa chini hapo. Wajamaa wale mambo mengi hawajui. Hawana chochote. Hawana, yani mambo mengi sana, mengi sana hawajui, wanategemea huku bara. Sasa why tunakaa tunajadili, tunaonyesha kwamba tunawahitaji. Sikia nikwambie, CCM akiondoka ataondoka kwa mikakati thabiti. Lakini kwamba eti tuwahitaji Wazanzibari tuweze kuondoa CCM hapo walipo, never. Sisi tutaweza kupanga mikakati ambayo iko makini. Ni kweli tuliuliwa mo 29 Oktoba, lakini still bado mimi nakuhakikishieni hakuna plani nyingine itakayoondoa CCM madarakani isipokuwa maandamano. Yaani upande ushuke, maandamano si ndio itaondoa CCM pale walipo. Unasema kwamba okay, kwa hiyo watatuua tena, amna. Hakuna atakayeuliwa. Na ni woga tu wa Tanganyika tulivyo tu, ndio hivyo. Ndo ninachowaambia. Yaani mfumo ambao tumeelewa. Mfumo wa kitumwa tumwa ni woga woga, yani watu wa woga woga. Lakini siku kama vile, yani sio kama vijana walivyotoka siku hiyo wakauliwa. Ni kwa sababu serikali yenyewe ilikuwa imepanga mikakati, lakini sio kwa sababu kwamba sisi tulikuwa hatutumii plani nzuri. Hamna. Siku hiyo hawa washenzi wasingefanya yale waliofanya. Serikali siku hiyo ilikuwa imeondoka. Yaani CCM walikuwa wameondoka. Walikuwa wameondoka. Kama wananchi ambao hawana hata, yani vile vigari vile vya zima moto na vile vile vya washawasha. Aliona maandalizi yoyote yale ya kuweza kukabiliana na waandamanaji before maandamano yenyewe yalikuwepo wapi? Hamna, kwa sababu wameamini Watanganyika ni waoga. Na katika huo uoga walisema, walikaa wakasema, wakambizana, hawa jamaa kweli kama ikiwa kweli watatoka, oya, nafasi ndio hii hapa, tulipize kisasi. Hii ndio wanawaambieni hawa jamaa ni mpango ulikuwepo, lakini kwanza walikuwa hawategemei kama itawezekana, na walichoambizana ikiwezekana wakitoka tunaua. Lakini nawaahidi wasingefanya hivyo, wasingeua watu, tunatoka, yani tulikuwa tumechukua nchi. Kwa nini? Ilianza kama utani. Yaani angalieni, kumbukeni maandamano yalianza. Before maandamano, uchaguzi kwanza ule haramu wenyewe ulianza kufanyika. Yaani tena kidogo kidogo watu hawakutoka kwanza. Tukubaliane kwamba hakuna watu walitoka kwenda kupiga kura. Walitoka wachache sana, tena kwa wasiwasi mkubwa. Haya, vijana baadhi wakaanza moja moja, makuru yakakutana, wanakutana, wakawa wengi, wakajua okay, Kama tulivyopanga, vijana wakafanya hivyo, japo walitoka kidogo, muda ushasonga, lakini ndio hivyo, taratibu taratibu. The way walivyoacha mtandao ukaendelea kuwepo, the more watu walivyozidi kuongezeka. Na kuhakikishieni ile siku wasingefunga mtandao. Kwanza mimi niwapongeze kwanza, sababu ile iwasaidia, japo wao walifanya kwa nia kutumaliza, lakini pia ilikuwa ni plani ambayo ilitumaliza nguvu. Kwa sababu gani? The more watu walivyokuwa zidi kuona kinachoendelea mtaani huko, ndio walivyozidi kuendelea kuhamasika na kutoka nje. Lakini siku hiyo nchi ilikuwa imechukuliwa. Haya, wametuua, lakini madhara wameyapata nao pia. Si unajua sanctions zimetoka nyingi, wamepigwa sanction all over the world, kila sehemu wanaenda sasa hivi hakuna chochote wanapata, wamefungiwa misaada yote kimataifa. Ndio maana sasa hivi wanaegemea Uarabuni. Kwa sababu gani? Madhara ya ile tarehe, mauaji waliofanya. Nakwambieni tarehe 9 Novemba, ile tarehe 9 ile tarehe 9, yani tungeweza kutoka siku hiyo, hakuna mtu ambaye angeweza kuliwa. Hakuna mtu ambaye angeweza kuliwa. Sema ndio hivyo tu, tuna ile asili ya uoga huo. Yaani ni wahoga sana. Siku hiyo watu wangetoka kwa wingi, pasinge kuwepo mtu ambaye angeuliwa. Pointi yangu ni kwamba unasema kwamba CCM bila yani kutoa CCM madarakani bila kuhitaji Wazanzibari haiwezekani, sijui na nini na nini. Oya bro, you are lying yourself. Unajidanganya peke yako. You know what? Kwa sababu hawa jamaa Wazanzibari hawa hawatuhitaji sisi, na sisi trust me hatuwahitaji wao. Swala CCM ni lingine, swala la Wazanzibari lingine. Hayashabiani haya mambo kutoa CCM madarakani, nawaambieni, trust me. Maandamano tu ndo pekee atakuja kudondoa hawa shenzi madarakani. Unajua kwa sababu gani? Hawezi tena kuua watu vile, nawaambieni. Hawawezi tena kuua Watanganyika. Kile walichokifanya kimewaletea madhara makubwa, japo wamejitahidi sana kuficha, kuchoma mili ya watoto wetu, kuchoma mili ya mama zetu, kuchoma mili ya vijana wetu. Wameyaunguza na acid ili kuweza kupoteza ushahidi, lakini ilikuwa ni kazi kweli kweli. Dunia imejua hao ni wauaji. Na sasa hivi ukiangalia hivi, huyu Kombo, huyu yule Kombo, sijui waziri wa mambo ya nje, sasa hivi anazunguka kote, ile yote ile anahangaika kwa sababu ya madhara ya tarehe 29 Oktoba. Kwani kutoa CCM madarakani ni sisi hawa hawa Watanganyika tutaweza kuondoa CCM madarakani. Hakuna Mzanzibari alivuka kutoka Zanzibar kuja kufanya maandamano. Hakuna Mzanzibari aliyevuka, aliyechukua feri kuja kuungana na sisi, hayupo. Ndio maana hujasikia msiba kule. Au unadanganya jamani? Hatuhitaji hao watu. Because there's nothing. Hawana chochote. Kiuchumi wanategemea Tanganyika. Kiulinzi, yani wanategemea Tanganyika. Tanganyika ndio inabeba Zanzibar. Na mimi sizungumzii sisi raia, nazungumzia uongozi. Wao wananichukia mimi nikisema hivi, au wanasema sasa jamaa anaanza kuleta ubaguzi. Mimi nazungumzia masuala ya yani serikali hizi. Sikuzungumzii wewe Mzanzibari, wewe raia wa kawaida kama mimi. Sikuzungumzii wewe. Mimi naenda, wewe unijui, yaani sikujui, hatuingiliani kwa chochote isipokuwa hizi serikali hizi. Ndio kidogo hapa ndo kuna yani mnafaidi, yani kuna faida nyingi na kwenda upande wa Zanzibar. Watanganyika hatupati chochote isipokuwa sisi tunazidi kunyonywa na nyie. Yaani nyie ndio tunyonya sisi. Kwa CCM kuondoka madarakani ni maandamano Tena pasipo kuchoka. Watatoka washenzi siku moja.
Mambo wewe jamaa, wewe unafoka,
Pita, hebu sima mic.
uko poa?
Kaka J, hebu tumkaribishe Pira, Pira, Pira. Tujue kama ni mwenzetu.
Mambo zenu,
Poa.
Hamna, huyo ndio wale wale.
mambo zenu,
Ngoja usikie, mimi lazima mic usikie matokeo yake.
mambo zenu,
Safi Pira.
mko poa? Mko poa?
Ndio tuko poa, sema.
Yeah, yani mi naona watu tunatumia sana hisia kuliko uhalisia, kwa sababu mtu akisema ndo wale wale, yani ndo wale wale, yani is like kuna watu ambao washajipa 100% kwamba they are right and the others they are not right. Najaribu kusema hivyo kwa sababu nilikuwa nawafuatilia sana tangia mnapanga tarehe 8 mfanye nini mfanye nini hivyo yani, lakini tuongeeni uhalisia, sawa.
Peter, we ni mwanaharakati?
Mimi ni binadamu, mimi ni mtu ambaye nawiwa kulitetea taifa langu. Sio lazima niwe mwanaharakati, sio lazima niwe mwanasiasa, naweza nikawa mkulima, naweza nikawa mfanyabiashara, naweza nikawa any.
Endelea kaka J.
Ya ndo wale mimi nikishawasikiaga mimi najua tayari ndo wenyewe hao. Kwa hiyo ndo hivi huwa wanawashwa. Yaani da. Kwa hiyo ndo hivyo guys.
Posti nitakupiga. Ulikuwepo wapi? Mimi nakwambia nipandishe hapa ni mkaange.
Yaani hawa jamaa hatuwahitaji kwa chochote. Kuondoa sisi madarakani ni sisi hawa Watanganyika ndio tutaweza jamaa madarakani, na sio eti kwamba mpaka tuwe na tuongee lugha moja na hawa Zanzibar. Mimi kiukweli mimi na familia pale ujue. Mimi na familia kabisa. Lakini mimi huwaambia ukweli kwamba nyie, yani hapa usitaki kuniuliza kwamba familia vipi, yani inakuwaje? Yaani mimi hapo ni ujombani, niwaambieni sasa kabisa. Lakini they know, yani wanajua wenyewe kwamba hapa kuna kitu ambacho hakiko sawa hapa kati ya haya mataifa mawili. Ni mataifa mawili tofauti. Mimi huambiwa na ndugu yangu kwamba oya, nyinyi wenyewe ndio mtaweza kuondoa hicho chama madarakani, lakini sisi huku hamna wala mtu, yani hamtuhitaji kabisa hata chembe. Kwa tukapa tunabembeleza bembelezana bembelezana bembelezana, hamna bana, hamna bana, hawana chochote, yani hata chembe tuhitaji hao jamaa. Kwanza ni mijehuri, kiburi, wanafiki. Yo, let's fight for ourselves. Tupambane wenyewe. Hawa jamaa tuwahitaji. Narudia tena, Tanganyika takombolewa na Mtanganyika. And be proud to be a Tanganyikan, not a Tanzanian. Tanzania yani haiexist hata kidogo, haipo. Tanzania hakuna nchi inaitwa Tanzania, kuna Tanganyika na Zanzibar. Period. Tunakaa bebezana hapa kutwa kucha makejeli, kejeli ya kitoto kabisa, unakuta lidada lizima na kapa linatukana Watanganyika sijui wewe unatoa wapi your confidence? Yani hilo jeuri linatokea wapi wewe? Hawa ni watu wasiojua historia ya hizi nchi, wasiojua hata jiografia, wasiojua rasilimali za nchi yao ya hiyo land yao Zanzibar, wasiojua rasilimali ya Tanganyika. Haya mambo ambayo huwezi ukakompea hata kidogo. Ndio maana mimi hata siwezi kakaa nazungumzia sijui tunawalisha, yaani mimi nazungumzia yani masuala ya kiongozi, yani masuala ya serikali hizi mbili. Mimi siwezi kuzungumzia sijui raia, sijui sisi tunawalisheni, sisi tunafanya moja mbili tatu, yenye hamna bana, hayo mambo ya kitoto kabisa. Mimi nazungumziaje, nasemaje? Wanatupa tabu sasa hivi ni Wazanzibari. Samuya ni Zanzibar.
Ametokea wapi? Zanzibari. Anasikia mshauri wake ni nani? Ni Mzanzibari. Bungeni pale kumejaa nani? Wazanzibari. Hospitalini huduma mbovu. Mashuleni ndo kabisa. Hatuna hivi bado watoto wanasomea chini. Nenda Zanzibar. Kwao kule alipotoka Kizimkazi. Huyu chura kiziwi. Wana maisha mazuri kabisa. Walotua Mei 29 ni akina nani? Ni Wazanzibari. Nilikuwa nimesahau hicho. Wala tudharau kila siku kutwa kucha kwenye mitandao hao hao. Tuwahitaji hao watu wa nini? Yaani tuwahitaji kwa lipi? Na yote yale huduma yote nzuri wanapata pale tokea Tanganyika huko. Kuna kitu nakaa hapa nataka kuja kuleta ujinga hapo. Kutaka yani na haya mimi ngoja nimalizie. Ngoja nimalizie. Yaani kuna mishoga. Yaani Tanganyika sasa hivi kama tunasifiwa kwa ushoga. Yaani idadi kubwa 90%, 90%. Hapo hapo. Mashoga. Haya, unakuja unakaa tu unataka kuongea mimi nijali wewe. Are you serious? Land yenu ile pande mnajaa uchafu wa Sodoma pale. Hao mengine tunajua mengine hata mimi na familia bana. Mimi hata sitaki kuongea. Yaani mimi najua mengi sana hapo. Yaani udanganye chochote kwa Zanzibar. Kwa nyie you are nothing. Yaani nyie hamna lolote yani. Nyinyi makapuku mnategemea Tanganyika ili nyinyi msurvive. Kwa sababu hamjui kulima kama ilivyo Dachununu hapo. Mwisho nondo nzuri sana. Mashamba. Ili yani nyinyi pale yani watu seafood ndio yenu. Yaani mna mboga lakini unga huku. Yeah. Na hiyo ukwepi hiyo. Yaani hiyo ukwepi kabisa. Najua hata na hata ukipandishwa hapa wewe hutonijibu. Karafuu, ufuta. Yaani ndio mambo yenu hapo. Hamna lingine. Na sasa hivi yani baada ya huyu ndugu yenu kutuua, utalii pale umekata. Hamna lolote. Yaani mmekwisha. Eti mnatulingishia, hatuhitaji huo muungano. Na mimi nashangaa sana Mtanganyika wewe bana, sijui tunahitaji hao jamaa, sijui moja mbili tatu tusitenganishe. Wewe utatengana mara ngapi bana? Walotua ni hawa Wazanzibari hao. Wametua ni Wazanzibari, wametoka Zanzibar. Ama hujui kwenye kikosi cha mauaji wale ambao waliona zile clip, wale wanavaa vyeusi wale. Ndio Wazanzibari hao. Naongea kabisa lugha nyepesi na ambayo kila mtu anaweza kuelewa hapo.
Kaka Jay, nikuongeze na kitu kimoja hapo, kitu kidogo. Na kuna mmoja yule ambaye ameenda Kenya kule kwenda kuteka watu, na yeye kuna mmoja ni Mzanzibari. Kwa hiyo swala la mtu kuja hapa kutuambia tuwe na Wazanzibari karibu haiwezekani.
Mzanzibari.
Kama wewe ni Mzanzibari uko hapa, tap tap, tuma makopo, unywe maji, ushushe pressure, utulie, dawa ikuingie.
Ah, wewe. Sikia, mimi nishakwambia mimi pale mjombani, ila mimi huwezi kuniambia chochote kuhusu wale jamaa. Kabisa nakwambieni. Ah, wewe mimi hata mingine hata siwezi kuongea kwa sababu ya mambo ya kifamilia, lakini nakwambieni hapo mimi napachukia kama kuna kuja kututesa huko. Ninatoa watu pale nakuja naua watu huko. Bado kuna mtu hapa ananiambia sijui hawa jamaa moja mbili tatu. Wewe utakuwa uelewi wewe. Utakuwa unazungumzia tu Zanzibar lakini huijui. Utakuwa tu unazungumzia yaani utakuwa unazungumzia Zanzibar lakini hujui jiografia, hujui historia ya hizi nchi. Hakuna maana muungano wowote. Nilikuwa nikitaja kwamba matibabu bure. Haya, shule bure. Kila kitu kule ni super kabisa. Nenda Tanganyika huko. Hatuna chochote. Huyu mshenzi amekuja amenyonya nchi. Haya, kauzia Waarabu mbuga. Ngorongoro ile pale. Yaani ni Emirates. Yaani ukiingia tu kwenye ile zone unaambiwa umeingia kwenye zone ya umoja wa AU, UAE. Falme za Kiarabu.
Bandari hiyo nayo hapo. Migodi ndio kabisa. Yaani huyu hili shenzi limebananga Tanganyika ni kwa sababu gani? Kwa sababu hajui, hana uchungu wa nchi. Yeye sio mzao hapo. Yeye katokea anajua anapotokea yeye. Na amekuja na kisasi. Ni jini ambalo limebeba, yani limekuja kuchukua roho za Watanganyika kwa kisasi na ulafi. Sio tutaki kuzungumzia ya mambo. Na remba remba sana. Eti bado mnaona aibu kuzungumzia Utanganyika na Uzanzibari. Hawa jamaa, sikia, huku tulipo sisi. Kuna jamaa hapa anaitwa nani, Makabayo. Alizungumzia kwamba jamaa akiwa nje, mimi nawaambieni sasa hapa nilipo mimi. Mimi nipo nje ya nchi, kama ulikuwa uje ndio hivyo. Ndio hivyo, nipo nje ya nchi. Hapo wanajitambulisha Wazanzibari, sio Watanzania. Alafu bwana bado akaa mimi Mtanzania, mimi Mtanzania. Kama alivyosema Kagame, go to hell. Yaani nenda kuzimu kabisa. Jamani, mimi nimemaliza, lakini nitaka tu nije ni clarify kwa sababu mimi bado nipo job. Ningeendelea kweli, labda ningefunguka zaidi, maana bado maneno mengi nimerudia rudia. Lakini mimi uniambii chochote kuhusu muungano, hauna maana yoyote. Bali wale wanatukejeli sisi ndio wanatuhitaji, lakini hawatuhitaji. Na wachanganyeni. Haya baba, mimi nimemaliza.
Asante sana, asante sana kaka J, asante.
Shukrani sana.
Ukweli lazima uongelewe, hatutaweza kufuta kidonda wanasema.